Mpenzi subscriber, karibu tena. Huyu ni jeshi la mtu mmoja. Natumai mahali popote mlipo mko fresh. Wale ambao mmenifuatilia na subscribe, asanteni sana, na wale hawaja subscribe waendelee kufanya hivyo. Dunia imeamka katika vita kati ya Iran upande mmoja na Israel na Marekani upande mwingine. Baada ya Israel wakishirikiana na Marekani kumuua kiongozi ya nchi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei, Iran imetangaza ya kwamba ndiyo mwanzo mkoko waanza kualika maua. Mahali popote masilahi yoyote ya nchi ya Israel na Marekani itashambuliwa. Iran imesema sasa ndio watainua, yani wataiongeza. Kifo cha kiongozi wao wamesema haijawavunja bali imewapa ile motisha ya kuendelea kujitetea na kuhakikisha kwamba wao wamefanya nini, wamelipisha kisasi. Mji wa Taif na Tel Aviv kule Israeli, mlipuko wa makombora umesikika kutoka nchi ya Iran. Imesemekana uharibifu mkubwa umeonekana na imeripotiwa kutoka eneo hilo. Vile vile watu wapatao 8 raia wa Israel wameuawa. Vile vile Iran imeendeleza mashambulizi katika nchi mbalimbali eneo la Ghuba ambapo kunayo kambi za kijeshi ya Marekani. Imetangazwa katika hizo nchi ya kwamba watu wasitoke nje. Israel imetangaza ya kwamba raia wao hawataruhusiwa kuchukua picha ama kupiga picha ama kutoa habari yoyote katika zile sehemu ambapo kwamba zimeathirika. Watakapofanya hivyo basi watachukuliwa hatua. Iran imetangaza kwamba imetoa amri, hakuna meli yoyote ya biashara ya nchi yoyote ile itatumia bahari katika mpito ya Hormuz. Habari ambayo imefika inasema kwamba tayari Oman imepigwa na madrones na makombora. Imetangazwa vile vile meli ya kibiashara, meli ya mafuta ya biashara imepigwa katika eneo hiyo karibu na bahari ya Oman. Iran imetangaza haitaruhusu meli yoyote kupita na imeonya ya kwamba meli au nchi yoyote ile meli zake zitapita hapo, basi watakiona chemta makuni. Na kwa kupigwa katika meli, kwa baadhi ya meli kadhaa hivi sasa, amesema hiyo ndio bado mashambulizi yataendelea. Baraza ya nchi ya Ghuba, nchi za Kiarabu, wamekashifu sana mashambulizi ya Iran dhidi ya nchi zao. Wamesema wako na haki ya kimataifa ya kujilinda na kuchukua kisasi na kulipiza kisasi kwa kile wamesema ukiukaji ya haki ya nchi zao.
Donald Trump ametangaza, amesema Iran itakapolipiza kisasi basi watakiona cha mtema kuni. Waziri wa nchi za kigeni ya Iran amesema Iran itaendeleza hatua yake ya kulipiza kisasi. Mpenzi subscriber, kaa hapo hapo ninapokuletea habari moto moto pindi inapoingia. Mimi na yangu nafanya nini? Utafiti kuwaletea habari za uhakika kwa wale ambao kwamba wako katika, ndugu zetu wako katika nchi hizo za Ghuba, mchukue tahadhari na muwe salama, muweke maji na muweke vyakula na madawa vya kutosha. Hii vita haitaisha sasa, ndio mkoko waanza kualika maua. Mpenzi subscriber, kwa wale ambao hawaja subscribe naomba mfanye hivyo. Wale ambao wamesubscribe, Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Nashukuru sana. Tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV.